Ile mahakama, mahakama, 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 ile mahakama, mahakama.
Kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, ambayo Yohana anafunuliwa na Kristo akiwa pale kwenye kile kisiwa cha Patmo. Patmo sio mahali pazuri. Patmo palikuwa ni mahali ambapo wanapelekwa watu ambao wamepoteza thamani. Yohana yuko Patmo na amepelekwa Yohana kule si kwa ajili ya Injili. Amepelekwa kule Yohana kwa sababu wanamzuia asihubiri Injili, watu wakaijua kweli. Lakini Yohana akiwa Patmo, Biblia inasema kwa habari ya kanisa, Yohana anaonyeshwa namna ambavyo hukumu itakavyohukumiwa. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 8. Yohana anaonyeshwa kwa habari ya nchi mpya na mbingu mpya. Anaonyeshwa jinsi ambavyo nchi hii itakavyotoweshwa. Pia Yohana anaisikia sauti, anaambiwa,
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Hiyo mahakama, mahakama ndugu, oh, mahakama, mahakama, ile mahakama, mahakama ndugu, mahakama, ile mahakama, ile mahakama, mahakama. Wapendwa, tutafutwa machozi mahakama, kwa waliomkiri Yesu. Mahakama, ni mateso kwa waovu, ile mahakama, mahakama, hiyo mahakama baba, mahakama mama, mahakama, hiyo mahakama, ile mahakama, mahakama, mahakama. Pendwa, songa mbele, usikate tamaa, Mwokozi yu karibu, anakuja kukulipa ujira sawa na matendo yako. Mahakama.
Pia Yohana anaambiwa kwa habari ya wale ambao watashindwa kuacha njia zao mbaya, wale ambao hawatageuka. Biblia inasema,
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Una kila sababu ya kugeuka, kuacha njia zako. Unayo kila sababu ya kujua ya kwamba Yesu analipenda kanisa. Yesu alimpenda mwanadamu. Ndio maana anatufunulia maono haya. Anaonyeshwa Yohana, kisha anaambiwa Yohana uyaandike, maana lazima mwanadamu ajue iko mauti ya pili. Lakini kwako wewe mtu wa Mungu ambaye umeokolewa, unaishi katika neema, huwezi ukafika huko. Utaelekea kwenye nchi mpya na mbingu mpya. Ili uweze kufika huko, lazima ugeuke, uache njia zako mbaya.
Mahakama ni nzuri kwa waliomkiri Yesu. Mahakama ni Bwana na Mwokozi wao. Mahakama tena ni mbaya kwa waliomkana Yesu. Mahakama kuwa ni Bwana na Mwokozi wao. Mahakama, mahakama ni nzuri kwa waliomkiri Yesu.
Na Mwokozi wao. Mahakama tena ni mbaya kwa waliomkana Yesu. Mahakama kuwa ni Bwana na Mwokozi wao. Mahakama.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye neema ya pekee. Tazama Bwana, wakati huu na majira haya, tunaomba neema yako na rehema zako Baba. Wasaidie akina baba hawa na akina mama hawa, kila mmoja anayeusikia ujumbe huu, mpe neema Bwana ya kugeuka na kusikiliza maneno yako, maana wewe Bwana utahukumu kwa haki. Kila mmoja Bwana, mpe neema ya kugeuka, kuacha njia mbaya, kuacha mawazo mabaya, wageuke Bwana, wajue hakika uko Mungu utayehukumu kwa haki. Haleluya, haleluya! Wewe ni Mungu mwenye neema Bwana, sifa na utukufu ni kwako. Amen.